Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tena Mungu ametujalia neema, kipindi chako kizuri cha usiku wa badiliko, kipindi ambacho tunapata kujifunza mambo mengi. Roho Mtakatifu anafunua siri za ufalme wa Mungu, vitu tofauti tofauti kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu anamuongoza mtumishi wake. So karibu sana, karibishe jirani yako, share link, karibishe ndugu jamaa na rafiki, waambie tayari wamekwisha kuanza, tupo online. Mungu akubariki sana. Karibu. Naam baba, karibu.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo ametupa kwa ajili ya kwenda kusikia na kujifunza tena neno la Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno la Mungu ni uhai na uzima.
Amen.
Kwa kila siku mtu anapolisikia kuna uzima ndani yake unaingia.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mtu asiyepata neno la Mungu, asiyesikia neno la Mungu, huyo mtu amekufa. Kwa sababu Mungu aliumba kwa neno.
Yeah.
Chochote kilichofanyika kilifanyika kupitia neno.
Ndio.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Kwenye Yohana anaelezea
Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu. Mungu.
Vyote vilifanyika kupitia neno kwa huyo Mungu.
Vilifanyika kwa Mungu. Ndio.
So pasipo neno hakuna chochote kinachoweza kufanyika na kukua.
Ndio.
So unapokuwa na neno, manake una uhakika wa kitu kuishi.
Yes.
Unapokuwa na neno unakuwa na uhakika wa kitu kuishi.
Kuishi.
That's why ni muhimu sana watu kupata neno la Mungu.
Ndio.
Ukiona sehemu kuna uhaba wa neno la Mungu, sehemu imekufa.
Yeah.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Samuel, na neno la Mungu likawa adimu kipindi cha
Yeah.
watu wakawa wanalitafuta nini?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Mungu akakaa kimya. Means ni hatari sana ukianza kuona una lose interest ya neno la Mungu, ujue mauti
Imeshaanza kuingia.
ishaanza kuingia. Unapoanza kuona tu una lose interest ya kwenda kanisani, interest ya vitu vya kimungu,
Ndio.
ni ishara kubwa ya kwanza kukuonyesha kwamba mauti inafanya kazi ndani yako, kwa sababu kama hamna uzima kuna mauti.
Ndio.
Mwanadamu hajajengewa kuwa na maamuzi anavyotaka kuishi,
Yeah.
ingawa anaamua nini afanye nini asifanye, lakini automatically ukimwacha Mungu umefungua mlango kwa kupenda ama kwa kutokupenda wa roho zingine kuweza kukutawala.
Ndio. Ndio.
Unaposema sitaki kwenda kanisani, sitaki kusikiliza vitu vya kimungu, sitaki, yani automatically hiyo nafasi inachukuliwaga na kitu kingine, inakuwa replaced na kitu kingine.
Ndio.
Na kama neno la Mungu ni uzima na uhai, likiondoka litakuja neno lingine ambalo halitaleta uzima, litaleta mauti kwenye maisha yako.
Yes.
So ni muhimu sana kuwa na maneno ya Mungu na kutafuta maarifa ya kimungu kila siku, kwa sababu ndipo uzima wetu ulipo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye hataki kusoma neno la Mungu, hataki kujifunza maarifa neno la Mungu, huyo tayari ashaanza kuagana na uzima wa kimungu.
Yaani huyu hata usibishane naye. Yaani watu watakao muonee huruma kwa sababu hali yake ni mbaya.
Ndio.
Mi kuna muda nilishakaga zaidi ya miaka 3 sijafungua Biblia.
Miaka 3.
Miaka yaani huyu yupo
Na ulikuwa umeokoka? Okay.
yaani mambo mengine yalinizinga, yani nikawa mtu sasa wa ajabu. Ujue mtu akiokoka anaweza akatenda dhambi.
Ndio. Ndio.
Sio kama unanikubali na mimi.
Of course.
Mtu ukiokoka si kwamba utendi dhambi, ila kunakuwa na hofu ya Mungu kubwa sana na ile guilt, yani ukitenda kuna hukumu inaingia ndani yako, na hicho ndo kinachotupelekea kesho utamani kutenda dhambi.
Ndio. Of course.
Hata mtu akushawishi vipi, unasema no. Yani kuna mateso unayapata baada ya kutenda dhambi. Unapomaliza tu kuna mateso, yani ndani ile roho inaumia. Sio kama
Kabisa. Ni kweli.
isha kutokea.
Kabisa. Sana tu.
Watu wanasema kwa nini walikuwa wanapenda kutenda dhambi au hawapendi na wanaikimbia sana dhambi ni kwa sababu inawatesa. Inakuwa kama mtu ambaye anatumia drugs alafu akakosa kupata drugs, anapopata mateso. Ndo mtu aliyeokoka akitenda dhambi inavyokuwa inamtesa ndani, yaani ataitafuta toba
Kwa nguvu.
kwa nguvu, yani
Ndio maana mwingine mkiwa kwenye eneo maombi mkishaanza tu toba tayari ni kulia tu Mungu.
Watu wanashinda kuelewa huyu mtu kuna sehemu yupo. Sasa ukikosa neno la Mungu, ukikosa kuwa na mahusiano na Mungu, sababu mahusiano ya Mungu hayajengwi katika neno lake.
Ndio.
Unamjua Mungu kupitia neno, unasikia, unafanya nini, ndipo unapomjua Mungu na unampenda Mungu.
Ndio.
Ikianza kuondoka ile, unaweza ukatenda dhambi wewe, alafu kile kitu ulichokuwa unakisikiaga haukisikii.
Okay.
Ukishafika hapo, ndugu yangu, uko kwenye hatua mbaya. Unatenda dhambi, unafanya dhambi, alafu hukumu ndani haipo. Yani wewe, yani unaishi, yani unaisifia na unafanya tena na unafanya tena.
Ndio. Ndio.
Ukishafika level hiyo, yani umekufa. Hakuna ile guilt ambayo ilikuwaga mwanzo ukitenda utamani kutenda.
Ndio.
Ikishafika sasa, nilivyokuwa ninavyokuambia zaidi ya miaka 3, miaka mingapi, kaka, ile guilt mimi ilikuwa ishaondokaga. Yaani nadhani hata ule ulikuwa sasa ile wanasema mtu ame backslide, ile nadhani ndio ilikuwa inafanya kazi kwangu. Hata yani natenda dhambi leo, natenda dhambi kesho, imeshakufa. Kuna namna wanaitaga, not hatia. Kuna neno wanalitumiaga ile ndani kujisikia no, this is not right. Yaani unaenda kanisani hivi, yani unamaliza kanisa, yani dakika 10 kutoka kanisani piga tuki. Hapo unaona mbona ndo maisha. Hakuna tena ile guilt
Yes.
ambayo inaweza kusababisha usifanye hivi. Kwa nini umefanya hivi? Omba msamaha, rudi kwa Mungu, ile kitu inakufa.
Ndio.
Inaondoka. Sasa mtu asikuwa karibu na Mungu ni rahisi sana. Mtu ukiwa karibu na Mungu sio kwamba haukosei au hautadondoka, ila ni rahisi kunyanyuka.
Ndio.
Alafu ukinyanyuka hautamani tena kurudi kwenye kile ambacho kilitokea.
Yes. Ndio.
Unatamani kupiga hatua, unatamani kuzidi kusonga mbele. Yeah.
Amen. Tuko tayari kwa ajili ya siku ya leo.
Leo kuna kitu kingine ambacho Mungu ametupa na nataka tuongee sana, kinahusiana na makovu.
Ndio. Okay.
Scars.
Yes.
Is that scars?
Yes.
Makovu. Kovu ni alama iliyobaki kutokana na jeraha.
Ndio.
Lakini kuna makovu ya asili. Mtu alizaliwa nayo tu, ana alama.
Ndio.
Yana maana yake. Kwa mfano mkono kuna hizi alama. Hizi ni za asili, lakini zina maana yake.
Ndio.
Sizungumzii hizi za asili, nazungumzia majeraha yaliyotokana, nazungumzia makovu yaliyotokana na alama zilizotokana na majeraha.
Ndio.
Ukipata ajali au mtu akaja na panga akakukata, ni rahisi ukapona na ukaendelea.
Ndio.
Lakini kuna alama itabaki.
Yes.
Kutokana na lile panga lilivyopita.
Ndio.
Ile alama itakuwa inakukumbusha muda wote kwamba kuna tukio lilitokea kwenye maisha yako. Na usipokuwa makini linaweza likakutesa wewe ama likatesa watu ambao wanakufahamu. Watu wengi sana wanaishi katika makovu ingawa majeraha yalipona.
Ndio.
Na watu wengi pia wanakosaga kibali mbele za watu, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu bado kuna alama zinazowakumbushaga watu matukio. Chochote unachokifanya sasa hivi kinaweka alama.
Ndio.
Hiyo alama inaweza ikawa kovu baadaye kwenye huduma fulani.
Kwenye title fulani. Unaweza ukawa sasa hivi unachukua vitu vya watu, unachukua fedha za watu na uwalipi. Wewe unaona ni sawa. Lakini unachokifanya kinaacha alama isiyofutika kwako. Unaweza baadaye Mungu akakusogeza ukawa mtumishi mkubwa, lakini watu kadri wakikuona kuna kitu kinapiga kelele ndani yao. Scars ni matokeo ya nini kilifanyika ama ulikifanya kwenye maisha. Be careful. Chochote ambacho sasa hivi unakifanya, Mungu anaweza akakuokoa akakupitisha. Lakini Mungu hawezi kufuta makovu ndani ya mioyo ya watu. Chochote unachowafanyia watu sasa hivi, kikiwa chema kinaacha alama njema.
Ndio.
Lakini kikiwa kibaya kinaacha alama
Alama mbaya.
Kuifuta alama mbaya ambayo umeiweka kwenye maisha ya watu inahitaji grace. Na muda mwingine Mungu anaweza akaifuta hiyo alama kwa kukuondoa kwenye mazingira ambayo uliwasababishia watu makovu.
He remove your presence.
Anakuondoa. Yaani kwa mfano, unasema umetongoza wadada kanisani we karibia 30 afu hujawaoa. Halafu ikatokea kaenda nje huko kamchukua mtu kamleta pale kanisani. Yaani kama Mungu anakupenda na anataka kuendelea kukutumia, atakachokifanya wale wadada wataanza kulose interest ya kukaa kanisani. Wataenda kwenye makanisa mengine, kwa sababu kila wakikuona kuna alama, kuna bado ipo ndani yao.
mengine, Ndio.
Wewe yani Onesimo alikuwa ananipa zile dina, alikuwa ananiongelesha, kumbe Onesimo alikuwa ananidanganya. Nilivyomwaminisha nyumbani kwetu. Siko unanielewa?
Ndio.
Lakini hiyo inaweza kusababisha hatua zako zikawa zinakwenda kwa utaratibu sana. Hakikisha chochote unachokifanya kwenye maisha haya unaacha alama nzuri na sio alama mbaya.
Ndio.
Kama sio wewe itakayokuletea madhara, uzao wako utatembea katika madhara. Jumapili nilifundisha kuna mtu anaitwa Yehu. Yehu alipoiangamiza familia ya Ahabu kwenye Wafalme wa Tatu wa Pili wa Kwanza mlango wa 10 mstari wa 30. Mungu akamwambia, kwa sababu ya hiki ulichokitenda, uzao wako wanne utakaa katika nafasi yako. Uzao wako mpaka wanne utakaa kwenye nafasi yako.
Ndio.
Umeacha alama isiyofutika kwa kitendo ulichokitenda. Umenisikiliza na umeiangamiza nyumba ya nani? Ya Ahabu. Kwa hiyo mtoto wake Yehoshafati alitawala, Joakim, sio Joakim, Joash akakaja, Yohahe sio nani akatawala, afu mwisho Ezekieli akatawala miezi 6. Wa kwanza miaka 17, 16, 41 na miezi 6. Wanne wakakaa kwenye nafasi ya Yehu kwa sababu ya alama ya baba yao. Kitu alichokifanya baba yao kimeacha alama.
Ndio.
Na ile alama ikawa inaweka kumbukumbu mbele za Mungu. Sasa kama unaweza ukafanya kitu kikaacha kovu kwa Mungu na uzao wako ukakaa despite hao watoto wanatembea katika njia gani, how about human beings? Unaweza ukafanya jambo sasa hivi alafu baadaye unakuja kuwa waziri, watu wanakataa wewe kuwa waziri. It need grace. Mungu aweze kuwabadilisha wale watu moyo. Ndio kitu ambacho leo nataka nikiongelea, alafu ikijayo unikumbushe, tutaongelea namna gani Mungu anaweza akawaondoa watu au akakuondoa wewe kwa ajili ya kufuta makovu yako. Wiki ijayo unikumbushe, kuna mtu anaitwa Rahabu, ndo tutaongea sana.
Ndio.
Rahabu alikuwa kahaba. Lakini unajua Rahabu alikuja kuolewa na nani? Na Yuda.
Kahaba, alafu msikie mtu yeyote akimwongelea kama ni kahaba. Unajua kwa sababu gani? Mungu alihakikisha kwa kitendo alichokifanya cha kuwatunza wale mashushushu wawili wa Joshua, akamwambia nyumba yako itapona. Mungu aliamua kuua watu wote wanaomjua Rahabu kasoro familia yake tu. So wakati anaapia kwa taifa la Israeli, hakuapia kama kahaba, aliapia kama shujaa. Lakini kama watu wangeendelea kuwepo, wangemuona Rahabu kama nani?
Kama kahaba.
Kama kahaba. Means wangeharibu reputation yake. So Mungu aliamua kudili na watu wenye kumbukumbu ya ukahaba ya Rahabu kwa ajili ya mtoto wake anayeitwa nani? Yuda.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani kuna mtu kutoka katika uzao wa Yuda alikuja akamuoa Rahabu, afu uzao ukatokea. Yaani kupitia Rahabu ikaja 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 mpaka kina Yesu, kina Daudi, kina nani, kina mpaka Yesu.
Ndio.
Lakini nature kuna kutoka kwa kahaba. Lakini huyo kahaba umuoni akitokea pale anaitwa kama kahaba tena, anaitwa kama Rahabu.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Mungu aliamua kuibadilisha kumbukumbu yake kwa kuwaondoa watu wanaojua mabaya yake kwenye seko yake ili kusiwe na makovu.
Ndio.
Means Mungu anaweza akaondoa watu wote wanaojua kumbukumbu yako kwa ajili ya utukufu wake.
Ndio.
Au Mungu anaweza akafuta watu hawakuongelei mabaya yako tena, Onesmo. Na kati ulikuwa mtu mbaya.
Ndio.
Kumbe Mungu anafutaga kumbukumbu kwa ajili ya wewe utumike kama chombo chake. Kwa sababu anajua wakiwa na zile kumbukumbu kazi ya Mungu haitaendelea. Na Mungu jue chochote anachokifanya kwetu ni kwa ajili ya interest yake na sio kwa ajili ya interest yetu. So Mungu anaweza akafuta mabaya yako makusudi kwa ajili ya kitu chake kiweze kusogea mbele. Huko leo sitaki kuingia, leo tuingie namna gani Mungu atadeal na makovu yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa 11, no, mstari wa 10. Biblia inasema basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu.
Ndio.
Ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu.
Ndio. Mengi
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako.
Ndio.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule changu, alichukuaye jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi atakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda akaingia nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu naye kutokea katika njia ulioijia upate kuona tena ukajazwe Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sawa. Ukisoma Biblia inasema wakati Paulo ametokewa na Yesu, maisha yake yalibadilika, lakini makovu kwa watu hayajafutika. Huyu jamaa sasa hivi amejazwa Roho Mtakatifu mpaka anafunga na anaomba siku hizi hali kitu.
Tatu.
Jamaa alipiga tatu kavu, kawatokea tu na Yesu. Anajua nini maana ya kufunga na nguvu ya kufunga. Ndo uzuri wa mtu ambaye ana neno la Mungu hata kama hajaokoka. Siku akiokoka lile neno linafanya kazi ndani yake. Sauli hujua kuwa msomi, Mfarisayo.
Ndio, yeah.
Kwa analijua neno la Mungu kweli kweli.
Kabisa.
Anajua nguvu ya kufunga, lakini hajawahi kuvuviwa kufunga.
Yes.
Alipopata encounter na Yesu, afu akaona macho yake yamekuwa na upofu, Paulo alijua principle moja tu, nikifunga na kuomba haya jambo linatokea. Na akafunga siku ngapi?
Tatu.
Tatu. Ameokoka leo. Leo hii jamaa amefunga. Na baada ya siku tatu Mungu anaingilia kati kumleta Anania kuja kumwombea. Means unapofunga na kuomba, majibu yako kuna mtu anayo.
Ndio.
Yaani Mungu ni roho. Mungu akuletei kazi, ila Mungu atamtuma mtu wewe upate kazi.
Ndio.
Unapomwomba Mungu ndoa, yaani Mungu haja akakushika mkono, Mungu ataweka interest kwa mwanaume fulani, aanze kukuangalia, aanze kukutongoza, aanze kusema ninataka nikaoe kwenu.
Ndio. Ndio.
Kumbe ni maombi yako, Mungu anamgusaga mtu. Kwa hiyo Mungu siku zote anawagusa watu wenye majibu yetu kusogea karibu na sisi.
Ndio.
Unapoacha kuomba, unamsababisha Mungu asijue unachokitaka kabla hujaomba. Lazima unapoanza kuomba Mungu anajua unachokitaka.
Ndio.
Usipoomba Mungu, nakuona tu upo. Ila ukiwa katika kuomba, Mungu anajua
Ndio. Ndio.
na anakujibu. Lakini majibu yake sasa anawekaga majibu ndani ya watu. Wale watu sasa wanaanza kukusogelea karibu. Ndipo ambapo wakati Paulo anaomba Mungu amfungue, Mungu akumdondoshea viganja Paulo. Mungu alimtuma nani?
Anania.
Anania. Anania alipokuja, Anania amekuja kukitekeleza cha kimungu. Anania hajaja na muujiza.
Ndio.
Muujiza upo kwenye macho ya Paulo tayari, ila anasubiria mtu amwekee mkono.
Amwekee mikono.
Means kesho inawezekana Anania akaletewa vipofu, akawekea mikono na wasifanye wasione, kwa sababu issue sio Anania.
Wasione.
Issue kipofu litakiwa kuomba, Mungu amsemeshe tena Anania. Kwa hiyo majibu mengi ya watu hayapo kwa watu. Majibu mengi kwa watu yapo kwao wakimwomba Mungu. Mtu akija ni kudhihirisha kile walichokiomba.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana ministry yoyote isiyokuwa na programu ya kuomba hakunaga vitu vinavyotokea. Narudia tena, mtumishi yote wa Mungu unayemuona, msipokuwa kuna timu ya kuomba, vitu havitokei.
Yes.
Yaani watu wanaomba kanisani au kwenye huduma ndio wanaosababisha, wanaochochea majibu ya Mungu yaweze kuwepo mahali pale. Ile atmosphere ya Mungu iweze kuwepo. Ngoja nikwambie, Mungu alikuwa na uwezo kumwambia Sauli, toka nenda kwa Anania nyumbani kwake. Unajua kwa sababu gani Mungu hajamwambia Sauli aende kwa Anania? Kwa sababu nyumbani kwa Anania hakuna uponyaji.
Ndio.
Kwa sababu Anania hajatengeneza atmosphere ya uponyaji.
Ndio. Yes.
Do you get what I mean?
Yes, I'm getting.
Ila Sauli ametengeneza atmosphere nini?
Ya uponyaji.
Ya uponyaji. Ila anakosekana mtu tu ambaye ana mahusiano na Mungu kusema pona. Ngoja nikuulize swali. Wapi tena Anania alienda kuombea mtu?
Hapana, haionyeshi.
Haionyeshi.
Ndio.
Kwa hiyo aliyetengeneza atmosphere ni nani?
Ni Sauli.
Sio nani?
Anania.
Anania. Means kwenye huduma kunapokuwa kuna watu wanaomba, kuna vikundi vya kuomba, kuna watu wanaomba, wanachochea miracles.
Yes.
Alafu Mungu anamtafuta kuhani. Yule kuhani anapofika pale anaikuta ile atmosphere imeshatengenezeka, ni rahisi yeye kutamka na vitu vikafanya nini?
Yes. Vikatokea.
Vikatokea. Ni hatari sana kuwa na huduma isiyokuwa na waombaji, isiyokuwa na wafungaji. Kila kitu kikimtegemea mtumishi peke yake, inaweza kadondoka. Sababu kuna muda kiukweli sisi watumishi hatuombi.
Ndio.
Kuna muda sisi watumishi hata kusoma neno hatusome. Au kuna muda ni neema tu ya Mungu ya madhabahu ndio inambeba mtumishi. Ngoja nikwambie, kuna kipindi mzee sasa tunaingia sehemu ambapo sikutaka kuingia. Kuna kipindi mzee Eli alikuwa macho yake yameshapofuka.
Yeah.
Haoni, hawezi kusoma, lakini ni kuhani.
Ndio.
Alafu kuna muda Samuel anasikia sauti ya Mungu, anaenda kwa mzee nani?
Eli.
Eli.
Kusikia mzee Eli atasemaje. Mimi huyu baba haombi hivyo na Mungu ashataka nampa adhabu, lakini kwa sababu jamaa amelinda mahusiano yake na Mungu, hata asipoomba, asipofunga, asipofanya nini, anamsikia Mungu na anamuelewa Mungu kuliko Samueli. Kuna muda mamake Samueli anakuja baada ya miaka 12, mzee amekaa tu kwenye kiti, akamwambia Elkana na mke wako Hana, Mungu anawapeni watoto wengine. Yaani kuna magiants, generals hata kwenye taifa.
Of course.
Hawa wazee hawahitaji yani kufanya kama unavyofanya, washapita, wamekaa. Hawa atmosphere yako wewe ndio inaosababisha wao wakija kutamka vitu vinatokea.
Yes.
Aliyesemeshwa na Mungu sio Eli, aliyesemeshwa na Mungu ni Samuel.
Ndio.
Samuel alikuwa amekaa madhabahuni, kuna taa ya Mungu haijazimika na kuna sanduku la agano, akawa amelala katikati, yupo kwenye uwepo wa Mungu.
Ndio.
Alafu chumba cha pili yuko mzee Eli. Kwa hiyo aliyekuwa kwenye atmosphere ya Mungu ni Samuel. Lakini kuna neno analo Eli.
Ndio.
Kwa hiyo kama Samuel asingetengeneza atmosphere na Mungu, hata angeenda kwa Eli, Eli asingemjibu chochote. The same kama Sauli asingetengeneza atmosphere na Mungu kwa kufunga na kuomba, hata Anania angekuja, angemwekea mikono, asingeona. So ni vizuri sana unapoenda kanisani usiende kupokea majibu. Tengeneza majibu nyumbani, alafu Mungu kuna mtu amemuanoint kule, akitamka in the mighty name of Jesus vinatokea.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo anayejiandaa ni rahisi kupokea muujiza kuliko asijiandaa kabisa.
Kabisa.
Yaani yule anayetegemea kwenda kupokea kanisani na hajiandai kuanzia mwanzo inakuwa ngumu sana, lakini ukijiandaa kuanzia mwanzo ni rahisi ukapokea muujiza wako kuliko yule ambaye anaenda kupokelea pale.
Ndio.
So ninachokisema, tengeneza atmosphere ya kwako. Hakikisha mtumishi yoyote unakuwa usitamani kufanya kila kitu peke yako.
Yeah.
Hakikisha una waombaji. Una waombaji. Watu wa zamani, nilisoma kwenye kitabu, I'm not sure if ni Chronicles au wapi, kulikuwa kuna waimbaji katika nyumba ya Bwana ambao hawakupaswa kufanya kazi nyingine yoyote na walikuwa na posho zao. Ndio siku nyingine kufundisha. Biblia inasema walikuwa wanaimba kwa stadi, walikatazwa wasifanye kazi yoyote, lakini walikuwa wanalipwa, wanapewa posho yao, wasifanye kazi zingine, wakae madhabahuni kwa ajili ya kumwimbia Mungu na kutengeneza atmosphere katika uwepo wa Mungu.
Ndio.
Wale jamaa ilikuwa wakianza kuimba, hey, uwepo wa Mungu Unashuka.
unashuka.
Na walikuwa wakijua wakiimba inakuwa ni kama sauti moja inayoimba. Vyombo wakipiga ni kama vyombo, yani chombo kimoja kinachoimba. Mungu mwenyewe, yani Mungu lazima hapo kuwe kuna mazingira. Sasa namna hiyo ukitengeneza, mtumishi akipanda, akitamka, ujue kuna kutengeneza atmosphere na kuna anayefungua neno.
Yeah.
Anayefungua neno ni mtu ambaye Mungu amempa mamlaka. Lakini mtu yoyote akiwa katika uwepo wa Mungu anatengeneza atmosphere. Kuna kutengeneza atmosphere na kuna mtu kuamrisha vitu vitokee.
Yes.
Sasa hapo kuna nafasi ambayo mtu amepewa, ameheshimika, lakini pia kuna kujua.
Ndio. Ndio.
Sasa hivyo ni vitu vingine vya kimadhabahu na vya kiroho zaidi. Lakini nachokisema nini? Tengeneza atmosphere wewe, alafu Mungu atajibu. Sasa Paul anapokuja Anania kwa ajili ya kumponya, Anania anaanza kubishana na Mungu. Mungu, kweli sawa umenituma, lakini huyu mtu haongelei vitu vya mbele au vya sasa.
Ndio.
Anaongelea vitu
vya nyuma.
Vya nyuma. Unajua maana yake nini? Anamwambia Mungu, ikiwezekana huyu mtu usimfungue. Acha asafe kwa vitu alivyovifanya.
Yes.
Yaani somo ile mstari vizuri. Maana yake Anania anamwambia Mungu hivi, umekosa kweli watumishi wa kuwatuma mpaka unamtuma huyu alikuwa anaua ndugu zetu. Hata hapa Mungu kama hujui amekuja kutuua. Alafu Mungu leo hii unataka umtumie? Hapana Mungu, tumia watu wengine. Kinachosababisha Anania Aanze kuongea vile, sio kitu ambacho sasa hivi Paulo anakipitia na anacho, ila makovu yapo. Kweli sasa hivi ameokoka, amejazwa Roho mpaka Mungu ananisemesha, lakini tuna makovu.
Ndio.
Tukiona haya makovu hatutamani kufanya kazi na Paulo. Tukiona makovu, tukiona makaburi ya ndugu zetu, tukiona kaburi la Stefano, hatutamani kumpa madhabahu Paulo. Yes, amejazwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yes, ana nguvu za Mungu, lakini alituulia Stefano.
Ndio.
Hakuna mtu aliyepata shida ya kuhubiri Injili kama Paulo, kwa sababu watu walikuwa na ushahidi wa vitu ambavyo nani afanya.
Amefanya
Biblia inasema na nguo za Stefano zikatupwa miguuni kwa nani?
kwa Sauli.
Kwa Sauli, Paulo. Watu wanajua yeye ndo alitoa amri Stefano apigwe mpaka kufa. Yeye ndo alitoa amri watu wakamatwa wakafungwa magerezani. Yeye ndo alitoa amri watu wanyongwe. Alafu leo hii anakuwa mmoja wetu? Hapana, we are not ready. Kitakachosababisha ukimbie au usikimbie ni kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Wengi wanafanya vitu sasa hivi hawajuagi madhara yake, nini kinachoweza kuja kutokea mbeleni.
Yes. Ndio.
Wengi kwa mfano wanafanya abortion sasa hivi hawajui madhara ya hiyo abortion mbele. Wengi wanakula drugs sasa hivi hawajui madhara ya drugs. Na madhara sio kwako tu, mpaka kwa watu utakao associate nao mbeleni. Mungu asipofuta makovu ya namna hii, inawezekana ukawa una kitu kikubwa sana, lakini ukakosa nafasi ndani ya mioyo ya watu. Paul, mioyo ya watu ikaanza kumkataa. Kuna muda anatamani kuchangamana na wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanakaa naye mbali. Kwa sababu gani? Kila wakimuona, nyuma ya wanachomuona nacho, wanaona kuna makovu mengi. Amesababishia watu madhara mengi, amesababishia watu hatari nyingi ambayo haiwezi kufutika.
Yes. Ndio. Ndio.
Na kwa sababu hiyo wengi tumenaswa hapo, tuna kitu kizuri cha kimungu lakini hakiwezi kusonga mbele, ni kwa sababu ya makovu ya nyuma.
Yeah. Yeah.
Watu wanajua ulikuwaga mpigaji mzuri sana, ulikuwaga mnywaji mzuri sana, ulikuwaga mwizi mzuri sana. Leo hii unataka kuwa kiongozi wao. Kwa mfano, watoto wana experience, labda ulikuwa unampiga mama yao hadi mama yao amekuwa mlemavu,
Ndio.
alafu watoto wakakua na Mungu akakupa neema wewe, labda ukabadilika. Leo hii unataka kuaminisha watoto kwamba una tabia nzuri.
Nzuri.
Mungu asipofuta makovu kichwani mwa watoto, hawa watoto hawezi kukupa nafasi.
Ni kweli.
Ama haukuwatunzaga, alafu Mungu akawezesha watoto wakasogea, alafu ukubwani Mungu akakubadilisha, unatamani familia yako ilete wapi?
Pamoja.
Pamoja. Hawa watoto kila wakikuangalia sasa hivi kweli umebadilika, lakini kuna picha wanaiona ya vile ulivyowatendea.
Ndio.
Mungu asipokubadilisha namna hiyo, hata ufanye juhudi kiasi gani, haujengi hiyo familia. Scars zinahitaji Mungu kuifuta, kufuta. Yesu anawatokea kina Tomaso, anambia Tomaso, njoo uone. Kilichosababisha Tomaso aamini kwamba huyu kweli ni Yesu, aliona alama ya msumari.
Ndio.
Angalia mikono yangu, hii sio alama yangu, inakumbusha picha. Kweli huyu ni Yesu, sababu ni aina hii, hapa ndipo msumari ulipopita, hapa ndipo msumari ulipopita.
Ndio.
Scars zinaleta matukio ya nyuma, zinaleta kumbukumbu.
Yes.
The only way ni Mungu kufuta nini?
Scars.
Scars. Mungu asipoingilia kati na kufuta scars, adui atatumia hayo makovu kuwa ni fimbo kwenye maisha yako. Adui atataka kuondoa kibali kwako kwa sababu ya kumbukumbu mbaya ambayo ilipita kwako.
Ndio.
Adui atataka kukuletea hofu. Adui ataitumia kama njia ya kutaka kukudidimiza chini, kwa sababu anajua the only way ya kukudefeat ni kukumbushia mabaya yako.
Yes.
Na wengi wanashindwa kumove on, kusogea, ni kwa sababu kuna mabaya ambayo bado yapo kwenye vichwa vyao. Leo ninataka nikwambie, Mungu ana uwezo wa kubadilisha kumbukumbu za watu zisitamkwe tena.
Amen.
Unajua Mungu anamwambiaje Anania? Nimemwandaa huyu kwa ajili ya kitu kikubwa sana ambacho kiko mbele. Mungu namna kutaka kuondoa picha mbaya kwa wanafunzi wa Yesu juu ya Paulo ni Mungu kumpa upako mkubwa na nguvu kubwa Paulo kuliko wanafunzi wengine.
Yes.
Yesu hao wamekaa na Yesu miaka 3, yeye amekutana na Yesu siku moja, tena dakika. Lakini encounter ya Paulo na kazi aliyoipiga Paulo hakuna mwanafunzi wa Yesu aliifanya. Kujitoa kwa Paulo, ujasiri wa Paulo ulisababisha wenyewe waanze kuondoa kumbukumbu mbaya kichwani kwa Paulo.
Ndio. Yes.
Means Mungu anawafunga midomo kwa kumpa Paulo nguvu zaidi. Mungu anawafunga midomo kwa kumfungulia mlango mkubwa. Paulo anasema hivi, nimefunguliwa mlango mkubwa na wakufaa sana.
Kubwa zaidi.
Mungu akaanza kufungua milango. Biblia inasema aliendaga Efeso, nadhani alifanya miujiza ya kupita kawaida. Anasema kwa mkono wake zilifanyika ishara nyingi. Kuna muda aliombea mpaka akachoka. Kwa mara ya kwanza anachukua kitambaa, anakitupa, watu wanapata uponyaji. Nguo zake, Biblia inasema leso zilikuwa zinaletwa kwake, akiziombea akiziachilia, watu wanapona.
Ndio.
Majumbani watu wanapona.
Yes.
Akazaa watoto wengi sana, kina Timotheo, kina nadhani Epafrodito, kina Onesimo, kama wewe, wote aliwazaa.
Yes.
Alizaa mitume wengi sana, lakini alifungua makanisa mengi. Ndo mtumishi ambaye alitembea nchi nyingi. We mtu inafika mpaka anapelekwa Roma kwenda kushtakiwa, mwanafunzi huyo mmoja, na kuogopa.
Mmoja.
Alifungua makanisa mengi Makedonia, Wathesalonike, Galatia, Korinto, Efeso, Filipi.
Wakorinto, Filipi.
Alienda kila sehemu, Arabuni. Hakuna mtumishi alienda hivyo, lakini huyu mtu Mungu alifanya hivi ili kuficha mabaya yake kwa mema mengi ambayo Mungu anayadhihirisha kwake. Means kadri ambavyo mabaya yanasababisha watu wakumbuke mabaya yako. Leo ninaenda kuomba neema ya Mungu kukupa nguvu ya kufanya zaidi kuliko wengine, ili watu wasiyakumbuke mabaya yako, mema yako yakawe mengi kuficha mabaya yako.
Amen. Amen.
Kama Mungu hatoachilia neema juu yako, nataka nikwambie kuna sehemu hautasogea,
Yes.
na adui atahakikisha anakuzuia kwa watu kukuletea kukumbuka mabaya yako kuliko mema yako.
Yes.
Una upako sawa, lakini Mungu inatakiwa afanye in a multitude. Yaani Mungu wanaokusema wabaki na kanisa la watu watano, alafu wewe ulikuwa changudoa, Mungu analeta watu milioni 5. Yaani hawa ambao hawakuwa na alama umewazidi zaidi ya mara 10,000, lazima watakaa kimya, hawatayaongelea mabaya yako. Sio kama naeleweka.
Ndio.
Na ukiangalia watumishi wote ambao ni magiants, kuna njia walipita.
Ndio.
Means waliomba neema ya Mungu. Mungu tukave. Usipo tukava, past inatuharibu.
Ni kweli.
Usiponificha ya nyuma yananiharibu.
Ndio.
Usiponificha Mungu, ni kweli nilikuwa ni mbakaji, lakini Mungu nikave. Mungu anakukavaje? Mungu analeta wamama ambao imeshindikana kupata watoto, wanapata watoto kupitia wewe.
Yes.
Hiyo inakuwaje? Wakitakaposema amebaka, kuna wamama 30 watajitokeza. Wanasema mbona sisi tulienda ofisini kwake hajatubaka na alituombea matumbo tukapata nini?
Watoto.
Watoto. Ile aibu inakuwa covered, sio na wewe kwa kujitetea. Aibu yako inakuwa covered kwa vitu ambavyo Mungu amevitenda kwenye maisha yako.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninakuombea kila baya ambalo limeinuka kwenye maisha yako, Mungu akakupe neema ya kufanya zaidi.
Ndio. Amen.
Mungu akakupe neema ya kusimama.
Amen.
Mungu akakupe neema ya kutenda kuliko ulivyokuwa umetenda.
Amen.
Mungu akafiche mabaya yako kwa mema ambayo Mungu atakuletea katika mikono yako.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Bibi yangu inaniambia Mungu akamwambia Anania, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule changu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Ndio. Yes.
Anamwambia ngoja nikwambie Anania, Anania wewe umebaki kubaki hapa Dameski, Lakini wewe sijaachilia neema kama niliachilia kwa Paul. Ninaiachilia neema ya Paul kwa mataifa, wafalme watanyenyekea, lakini na Israeli watanyenyekea chini yake kwa sababu ya kuficha past yake.
Ndio. Yes.
Nisipompa neema kubwa kiasi hiki Paul ingawa ameamua kunifuata, hakuna mtu atakayemsikiza Injili. Means tuna mabaya yetu, hatujai kuombaga neema ya namna hii. Tuna pasti zetu, hatujai kuomba neema ya namna hii. Means chochote kibaya ambacho kishai kutokea kwenye maisha yako, ili Mungu aweze kusogeza, unatakiwa kuomba neema ya Mungu, nitumie kwa namna tofauti, ili watu wasikumbuke mabaya, wakayaone mema yako. Nataka nikwambie, kama Paul asingeachiliwa neema ya namna hii, hakuna mtu ambaye angemsikiza Paul. Kwa sababu alipoanza tu wanafunzi wenyewe walianza kuwa kinyume naye. Huyu tunamjua, how come? How come? The only way, na ukisoma mistari ya nyuma, alipofunguliwa tu akaanza kuhubiri Injili. Hapo hapo Dameski akaanza kuchapa Injili.
Ndio.
Hapo hapo Dameski miujiza ikaanza kutokea. Mtu hana mwezi. Wakati kina Petro wamekaa miaka 3 na Yesu. Alafu hata Yesu alivyoondoka wakaambiwa wakae tena kipindi kingine wasubiri uvuvio wa Roho nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Alafu ndipo akaambiwa sasa enendeni, msitoke. Unakumbuka? Yesu anambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovuviwa Roho Mtakatifu atakapowajia juu yenu, na ishara hizi zitafuatana na hao.
Yerusalemu. Mtakatifu.
Alipoambia msitoke kwanza, wakati Paulo ukisoma mistari ya mbele anaendelea anasema akala chakula, mstari wa 19, na kupata nguvu. Sauli ahubiri katika Dameski, akawa huko siku kadhaa, wakaza pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana. Yaani jamaa ameponwa leo, akala leo, kesho kazi inaanza.
Kazi inaanza.
Wakati wenzake walisubiria miaka 3 na siku zingine baada ya Yesu siku 40 wasifanye chochote, wakae kwanza.
Mitatu. Ndio.
Miaka 3 na nusu kwa miaka 3 na miezi kadhaa watu wamekaa. Yeye hakusubiria. Unajua ni kwa sababu gani? Angesubiria wale wale wanafunzi sasa wangemuua. Waambie tuna hasira na wewe. Umeniulia kaka yangu, afu leo unataka kufanya nini? Umeniulia dada yangu, umenifungia. Mungu anajua namna ya kuwazima adui zako midomo.
Yes.
Na ndio maana watu wanashangaa, hey, alikuwa anaimba Bongo Flava, afu leo kaokoka, leo hii ukimpa mic anachana mpaka roho anashuka, anasema ukajifunza hapa inabidi atulisikize, usimpangie Mungu utaratibu.
Ndio.
Mungu asipofuta makovu ya watu haraka, hawa watu hawapatagi nafasi mbele za watu, kwa sababu tutaanza kuyakumbuka mabaya yao. Mungu anataka hivi, kabla tujakumbuka mabaya yao, tuanze kuongea mazuri yao.
Ndio.
Ninakuombea mbele za Mungu leo, neema yake, mazuri yakaanze kutembea kwenye maisha yako, mazuri yakaanze kutokea kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Imagine ameponywa leo, akala chakula leo, akapata nguvu leo, kesho yuko kwenye sinagogi.
Yes.
Swala la kujiuliza, anamjuaje Kristo ambaye alikuwa anamsulubisha? Hiyo grace sijawahi kuiona, na ndio ninaiomba siku ya leo. Neema ya kujua kitu nisichokijua na bado nikakitangaza kwa ufasaha. Sehemu nyingine napenda aliendaga, sikumbuki kati ya Efeso au wapi, akakutana na Priscilla na Akila.
Na Akila.
Priscilla na Akila wale jamaa wanalijua neno balaa. Wakamchukua Paulo akakaa naye, wakamsikiliza, wakamwambia njoo Paulo, unajua lakini kuna vitu bado bado kidogo, sasa tukufundisha, lakini neema yako ni nzuri.
Bado.
Mungu akakuinulia watu wa namna hii.
Amen.
Watu ambao hawatakumbuka mabaya yako, watu watakaokumbuka mema yako. Watu watakaosema bado kwenye kuomba nadhani tukufundishe namna hii, ukifanya hiki na hiki utafanikiwa. Sikiza nikwambie, sijawahi kumuonaga Priscilla na Akila wakimwongelea Petro au popote. Hawa jamaa walikuwa special kwa ajili ya Paul, na mwingine Apollo naye alipofika kwao wakamchukua Paul wakaanza kumfundisha.
Ndio.
Yaani hao jamaa Mungu amewaandaa kwa watu ambao wana neema lakini hawajui direction. Wana kitu kizuri ndani yao lakini hamna mtu wa kuwamenta.
Yes.
Alafu hao jamaa siwaone wakikumenta wanakung'ang'ania.
Wawe chini yao.
Niliposomaga kina Priscilla na Akila nikasema hata Mungu akiniletea watu 100, wakati nangu nikawafundisha, wakimaliza wakaondoka, sitalalamika. Kwa sababu gani?
Jua neema ambayo unayo.
Ndio.
Mungu kama hajakuweka wewe uwe baba, usitafute kwa nani?
Baba.
Baba. Yaani Paulo alitakiwa babake awe Anania. Paulo baba yake na mama yake alitakiwa kina Priscilla. Lakini umuone. Na alipotoka kwa Anania simuoni tena akirudi kwa Anania, simuoni popote. Kina Priscilla wao kazi yao kumwangalia mtu mwenye kitu cha kimungu lakini akijawa developed au kina mashaka mashaka wanakuja kukishape.
Ndio.
Ndo nani yao? Waoni sehemu wakisimama wakiwa na huduma kubwa.
Yes.
Wamekaa kwenye nyumba yao wakitengeneza matenti yao wanauza. Lakini mtu akisimama kuhubiri hivi kitu cha Kristo, kama ana kitu kizuri lakini hajatengenezwa, wanamchukua wanaanza kumfundisha. Wakimfundisha akiva wanamwambia nenda, wao wako nyuma. Identify your grace.
Yes.
Bibi yangu inaniambia Mungu akampa neema Paul. Mungu akaanza kumtumia Paul. Paul akaanza kuingia kwenye masinagogi.
Yes.
Paul akaanza kuhubiri. Paul miujiza ikaanza kumfuata. Paul akaanza kutengeneza chuki. Sasa wale ubaya, wale watu ambao wanamchukia Paul hawakurudi kumsema Paul kama ambavyo wangesema wewe mbona ulikuwa unaua watu.
Ndio.
Wakaanza kwenda kinyume naye kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anaitenda.
Ndio.
Menzi Mungu alifuta historia ya Paul ya nyuma yote kwa kusababisha kumpa uwezo na confidence ili aweze kusimama.
Yote. Yes. Ndio. Yes.
Ninataka nikwambie kama ulikuwa ni malaya na ukaokoka, usipoomba au tukuombee neema ya namna hii, watu watatumia umalaya uliokuwa unafanya kuzimisha huduma ndani yako.
Yeah.
Juzi kuna pasta mmoja Kenya, pasta mzuri sana, aliokoka. Sasa ni pasta mkubwa sana. Lakini anasema alikuwa anavutaga sana sigara hata alivyokoka.
Ndio.
Lakini sasa hivi Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Na kuna mwanamuziki mmoja, kuna nyimbo alitoaga alikuwa gospel akaingia kwenye secular kana anaimba vibaya, kwa akamwambia no, unachokifanya sio kizuri, kitakuja kuathiri mpaka uzao wako. Yule mwanamuziki akamind, akamwambia mbona ulikuwa unavuta sigara? Lakini nisikienda kuvuta sigara sijaisikia ya yule pastor.
Okay.
Ni kwa sababu gani? Sasa hivi Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa sana. Means Mungu asipokutumia watu wana mafaili yako mabaya.
Ndio, ndio.
Onesmo. Hivi unajua Onesmo, kuna watu wanatamani kukuharibia, lakini kwa vitu unavyovifanya hata wakikutangazia mabaya, mama yako yanafuta yale mabaya.
Ndio.
Wewe kwambia ukiona chupa glasi yenye tope, umeelewa?
Ndio.
Issue ya kutoa lile tope kwenye glasi na bado unahitajika kuitumia ile glasi ni kuweka maji.
Ndio.
Ukiweka maji kidogo, lile tope bado litaendelea kudominate.
Yes.
Lakini kadri unavyozidi kuimiminia maji tena kwa pressure, nguvu kubwa, lile tope linakwangulika. Huku unaendelea kumimina maji, usiache kumimina maji.
Ndio.
Inafika muda lile tope lina maji yanajaa. Likijaa maji yale yanaanza kusababisha lile tope na yenyewe lije juu litoke.
Yes.
Linalotoa ni yale maji.
Ndio.
Alafu kuna kadri maji yatakavyozidi kujaa ile glass itasafishika. Alafu mwisho hautaona tena lile tope. Yatakayokuwa yanatoka ni maji tu.
Yes.
Nini ninachokitaka kusema kwako, mema yazidi kutoka tu.
Ndio. Ndio.
Mema yanavyozidi kutoka na unavyozidi kutenda, mabaya automatically yanaji set off.
Yes.
Yanaji set off.
Yes.
Kila mtu akiongea baya kuna mema mia yanatokea.
Ndio.
Hivi kwamba unajua kwamba kuna watumishi wa Mungu wana maskendo ya kutisha sana. Lakini hatuyasikia hayo maskendo sio kwa sababu watu hawatoi. Watu wanayatoa. Lakini mtu anatoa skendo moja alafu kuna mema 1000 yanatokea. Kwa hiyo unakuta mema 100 au 1000 yanaziba skendo hiyo moja. Ukitoa skendo nyingine, yani ile unasema leo skendo yako unaitoa kwamba unamkomoa. Kesho anasimama vilema sita. Anasema tumepona kwa jina la Yesu, alituombea miguu imenyoka.
Yes.
Sema hii skendo yangu leo kesho unatafuta skendo nyingine. Kuna watoto walikuwa hawana school fees, wameenda kusomeshwa nje na kanisa ambalo yeye analiongoza. Watoto 50 wanamshukuru Mungu, ni maskini, wanaenda wamepata scholarship ya kusoma. Skendo yako Watu watakapokuwa wanatoa mabaya, Mungu akalete mema na mema na mema na mema na mema, mwishowe makovu yako yote yanafutika.
Ndio. Amen.
Ili wazibe midomo adui zako, ni lazima Mungu akutumie kwa uwezo mkubwa sana.
Amen.
Mungu asipokutumia kwa kiwango kikubwa, nataka nikwambie mabaya yatasemwa mbele zako.
Yes.
Vitu vibaya vitasemwa mbele zako. Ngoja nikwambie, Daudi aliua watu wengi sana.
Hadi Mungu anamwambia mikono yako imejaa nini?
Damu.
Damu. Lakini ngoja nikwambie, hata sisi tunasomaga tu kama mstari. Ni kwa sababu gani? Tunasomaga mema ya Daudi mengi kuliko damu alizomwaga.
Ndio.
Sika
Ni kweli.
Yaani Daudi ametenda mema mengi. Na Mungu kwa sababu hiyo akaamua mpaka Yesu azaliwe katika ukoo wake.
Yes.
Kwa sababu gani? Utakapotaja lolote baya unamwona Yesu. Ukitaja lolote baya unamwona Yesu. Ukitaja baya unaona mtu aliyemtolea Mungu masadaka mengi. Ukitaja baya unamuona mtu aliyetembea na nguvu za Mungu. Ukitaja mabaya unategemea mtu aliyetembea na favor ya Mungu.
Yes.
Mwisho unaacha kutamka mabaya, yanayokuja ni mema tu.
Ndio.
Yanayokuja ni mema tu.
Ndio.
Means Mungu ana uwezo wa kufuta makovu yako kwa kukusababishia mema yatembee na wewe.
Amen.
Unajua ili uweze watu wasiongelee tena umaskini wa kwenu, nini kinachoweza kufanyika?
Ndio.
Mungu hukupa utajiri ambao watu hawatakumbuka maskini.
Amen.
Nikikuuliza leo, unajua familia ya Dangote alipotokea? Hauijui.
Ndio.
Nikikuuliza unaikumbuka familia ya Bakhresa alipotokea? Huijui. Lakini Bakhresa ukimsikia kwa anauza mishikaki na urojo. Lakini Mungu amempa mema mengi zaidi mpaka hatukumbuki umaskini wake. The only way kuweza kufuta makovu yako mabaya ni Mungu kukupa neema ya kukimbia zaidi.
Amen.
Neema ya kuwa na mema zaidi.
Amen.
Neema ya kufanya vitu vikubwa zaidi.
Amen.
Kwa sababu hiyo mabaya yako yote watu hawatayakumbuka tena.
Amen.
Mema yatakuwa ni mengi kuliko mabaya yako.
Amen.
Mema yatafuta yote kwa sababu Mungu anasababisha makovu yasitembee kwenye maisha yako.
Amen.
Baba, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Father, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Usiku wa leo tunamwombea mtoto wako neema.
Ndio.
Baba, ninaomba neema kwa huyu mtoto wako. Ana mabaya mengi ambayo Mungu yameenda kwenye maisha yake. Ana makovu mengi ambayo yanatafuna maisha yake. Leo hii Baba, ninamwona mbea neema ya kuweza kusogea kila baya kabla haja kukiri ambalo lilitokea, kila baya ambayo limetokea kwenye maisha yake.
Ndio.
Wengine kweli walikuwa malaya, wengine walikuwa wanatembea na waume za watu.
Yes. Yes.
Lakini sasa hivi Mungu ameokoka, wanakutumikia.
Ndio. Yes, Lord.
Lakini watu hawakubali kwamba wameokoka. Mungu, ninawaombea hawa watu wanaonisikia. Ni kweli walitenda hivyo vitendo, lakini wamebadilika. Baba, wape grace.
Amen.
Ninawaombea grace.
Amen.
I pray grace for them.
Yes, Lord.
I pray grace upon their life.
Yes, Lord.
Upon their lives.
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 Yes, Lord.
Grace over grace.
Amen.
Abundant grace.
Amen.
Mungu, neema itakayofunga midomo maadui zao. Neema ya kufanya vitu ambavyo maadui zao hawajafanya.
Amen.
Neema ya kukimbia ambayo wenzao hawajawahi kukimbia.
Amen.
Neema ya kuwatofautisha tofauti na wengine.
Amen.
Ili kila baya litakapolisimama, mema mia yakasimame kuwatetea.
Amen.
Na wasijitetee wao.
Amen.
Matendo yao yakajitetee mbele zao.
Amen.
Watakapoinuka na chochote against wao, Mungu wewe ukawasimamishie.
Amen.
Ukasimamishie vitu.
Amen.
Kama ambavyo Sauli alipookoka akakufuata wewe. Walipoongea mabaya aliyoyatenda, Mungu ulionyesha vitu ambavyo Mungu amevifanya kwa ajili ya ufalme wako.
Amen.
Ulionyesha watu walioponywa, watu waliookoka, injili aliyoitangaza, makanisa aliyofungua, na watu wakaacha kuyaonena mabaya yake.
Yes, Lord. Ndio. Ndio. Yes.
Watu wakaanza kufuata yale ambayo ameyatenda. Mungu, ninamwombea Grace huyu binti. Inawezekana ametoa mimba nyingi hadi watu wanajua. Mungu, mrudishie kizazi chake tena.
Amen.
Mrudishie watoto tena.
Amen.
Inawezekana huyu kijana alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mvuta bangi, alikuwa ni mtu asiyeaminika kwenye jamii. Baba, mpe kazi ya maana.
Amen.
Mpe kuheshimika tena.
Amen.
Ili mabaya yake yakawe ni ushuhuda kwa wengine.
Amen.
Yawezekana huyu mama amedharaulika vya kutosha, amelia vya kutosha, hakuna nyumba inayompa msaada, hakuna watoto wanaomheshimu.
Yes.
Mungu, ninamwombea neema ya kuheshimika tena.
Amen.
Neema ya kuheshimika tena.
Amen.
Neema ya kuheshimika tena.
Amen.
Ikawe juu yake.
Amen.
Ikawe juu yake.
Amen.
Ikawe juu yake.
Amen.
Yawezekana huyu baba ananisikiliza na moyo wake umeinama. Amedhulumiwa sana.
Ndio.
Amepoteza sana.
Ndio.
Hana msaada wowote.
Ndio.
Mungu, mbadilishie faili lake.
Amen.
Mbadilishie profile lake.
Amen.
Mwinulie watu watakaosimama naye.
Amen.
Mabaya yote akafutike.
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 Amen.
In Jesus mighty name.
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 Amen.
Baba, ninamwombea kijana huyu anayenisikia sasa hivi.
Ndio.
Inawezekana amekata tamaa kwa sababu ya background za kwao. Chochote anachokifanya anaona umaskini wa kwao. Chochote anachokifanya anaona ufukara uliokithiri kwao. Mungu mpe cha kufanya kitakachofuta hayo makovu.
Amen. Amen.
Kitakachofuta hayo makovu. Kitakachofuta hiyo kumbukumbu. In Jesus mighty name.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Kila kovu baya ambalo limekaa juu ya hawa watu, Mungu nalibadilisha.
Amen.
Kama yule mama kisimani alikuwa kahaba akakutana na Yesu.
Ndio.
Biblia inasema na nchi yote na jamaa zote wakamfuata. Mungu mpe kibali huyu mtu.
Amen.
Huyu mtu ambaye amedharaulika mbele ya jamii, Baba ninamwombea kibali.
Amen.
Huyu mtu asiyekubalika mbele za watu, Baba ninamwombea kibali.
Amen.
Huyu mtu anayefukuzwa mbele ya jamii, Baba ninamwombea kibali zaidi.
Amen.
Yeyote ambaye ana makovu ndani yake, Mungu ninasababisha kibali kikaongezeke zaidi kwake.
Amen.
Kibali cha kuongezeka.
Amen.
Kibali cha kutikisa.
Amen.
Kibali cha kukubalika.
Amen.
Kikawe juu yake.
Amen.
Watasimama wema wengi, lakini yeye mwenye mabaya bado ataonekana.
Amen.
Bado ataonekana.
Amen.
Kama Esther alivyosimama. Hakuwa mmoja wa watoto wa Babeli. Hakuwa na wazazi.
Amen.
Hakuwa na msaada wowote, lakini Mungu alimchagua kuwa malkia wa ile nchi.
Amen.
Baba, kawape nafasi watu wenye makovu ndani yao. Kuna watu wameachika, kuna watu wamefukuzwa, kuna watu wamedharaulika, makovu yako ndani yao. Mungu mpe utofauti.
Amen.
Ukawape utofauti.
Amen.
Leo ninawaombea kibali na neema juu ya hawa watu wenye makovu.
Amen. Amen.
Juu ya hawa watu ambao wana matatizo.
Ndiyo Bwana.
Juu ya hawa watu ambao wamedharaulika, wameachwa.
Ndiyo Bwana.
Ninawaombea kibali kisichozuilika.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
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 Amen.
Baba, asante kwa sababu umenisikia.
Amen.
Baba, asante kwa sababu utanijibu.
Amen.
Sawa sana mapenzi yako.
Amen.
Wape raha watoto wako.
Amen.
Wape spidi zaidi.
Amen.
Wape kuongezeka zaidi.
Amen.
In Jesus mighty name I pray. Amen.
Amen. Wow. Mungu akubariki. Jumamosi ijayo tunaendelea na series ambayo mahali ambapo tumeishia. Mfano wa Rahabu, Baba ametuambia atakwenda ku-expand zaidi. So get prepared. Lirudia somo, lilisikilize tena, litakuvusha mahali. Lakini pia hapo chini kuna namba sadaka zinapita.
Yes.
Jiconnect na ibada yako, I mean kwa sadaka yako kupitia hii ibada, na Mungu akubariki. Tukutane kesho ibadani. Uwe na usiku mwema.
Amen.
Amen.